Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in ba'd. معشر الإخوة والأخوات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunaendelea na darasa yetu hii ya muandamo wa mwezi, na kama unavyojua kwamba bado tupo tunaielezea na kuijadili hadithi ya Kurayb na Ibn Abbas, hadithi ambayo kwamba inazungumzia muandamo wa mwezi ambao kwamba umetokea katika mji wa Sham, Syria, na Kurayb baada ya kurudi Madina ambapo kwamba alikuweko Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, akaukataa kufuata muandamo huo na kusema kwamba hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeona kwamba Al-Imamu Shaukani ni mmoja miongoni mwa waliokataa ushahidi ambao kwamba unapatikana katika riwaya hiyo, na tumejadili baadhi ya hoja zake na tumefikisha hoja nne, na sasa kuna hoja ya tano. Leo tunaangalia hoja yake ya tano, na inshallah iko sehemu nyingine ndogo, kuna hoja ya sita yake yeye pamoja na Sheikh Nasr Bachu pamoja. Nilichanganya huko nyuma, mara nikasema kwamba yeye ana hoja tano huyo Sheikh Shaukani na Bachu ana hoja sita, lakini kitabu hichi nimekiandika muda mrefu kwa hakika. Kwa hivyo Al-Imam Shaukani katika hoja yake ya tano anasema haya yenye kufuata katika kitabu chake hicho Nailul Awtar juzuu ya 4 ukurasa 200, katika sharhi hiyo ya hadithi nambari 1636 anasema maneno haya. Anasema hata tukikubali kwamba hadithi ya Kurayb inafaa kuhusisha au kuihusisha sehemu fulani, yani pasna nyingine, basi inatakiwa iishie katika sehemu ya andiko tu, ikiwa andiko linajulikana, au katika kinachofahamika kutokana na hiyo hadithi ya Kurayb na Ibn Abbas, ikiwa andiko halijulikani, kwa sababu ya kuja kwake hadithi hiyo Ibn Abbas na Kurayb kinyume na kiasi, analogy. Labda maneno yake kwanza yanahitaji kushereheshwa kwa ajili ya baadhi ya watu. Anachokisema Al-Imam Shaukani ni kwamba hadithi hii ya Kurayb na Ibn Abbas ambayo kama tumeizungumzia hapo imekwenda kinyume na kiasi. Kiasi tuna kitu katika elimu ya fiqh tunakiita kiasi. Kilugha maana yake ni kipimo, lakini maana yake iliyokusudiwa kiasi katika sharia ni kwamba kuna kuwa na vitu viwili, kimoja hukumu yake imetajwa, katika Qur'ani au katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Halafu tuna kadhia nyingine imetokea inafanana na ile, lakini hii ya pili hukumu yake haikutajwa. Kwa hivyo inatazamwa sababu ya hukumu, al-illa, inaangaliwa illa, yani sababu ya ile hukumu yenyewe. Je, hii ambayo kwamba kadhia ambayo kwamba hukumu yake haikutajwa, sababu yake na ile ambayo imetajwa ni sawa sawa? Yani je, sababu iliyoko kule ya hukumu na huku ipo? Kwa hivyo ikiwa sababu ya kule ambapo kwamba hukumu yake imetajwa na sababu ya huku ni sawa sawa, basi hukumu ya hile na hii itakuwa ni moja. Yani hichi ambacho kwamba hukumu yake haikutajwa kitapewa hukumu sawa na kile kitu ambacho kwamba hukumu yake imetajwa. Hivi ndio inaitwa kiasi, kinaitwa kiasi katika sheria. Kwa hivyo tunaposema kiasi, maana yake ni hiyo. Unaweza kusema kwa kizungu, unaweza kuita analogy. Kwa hivyo anasema Imam Shaukani kwamba hadithi ya Ibn Abbas na Kurayb ni kinyume na kiasi. Kwa hivyo kitu ambacho kwamba ni kinyume na kiasi, basi inakuwa kitu chengine Hakipimwi na kitu kile, inakuwa hukumu yake ni pale pale tu, inaishia hapo hapo, usiingize vitu vingine kwa sababu ni kinyume na kiasi. Ndio maana akaweka wenyewe kanuni kwamba kullu ma thabata hukmuhu ala khilafi alqiyas fa ghayruhu alayhi la yuqas, kwamba kitu ambacho kwamba hukumu yake imethibiti kinyume na kiasi, basi kitu kingine hakiingizwi hapo, hakikisiwi na kitu hicho, hakifanyiwi kipimo na kitu hicho. Kwa hivyo wanasema kwamba hukumu hii iishie Madina na Sham tu, kwa maana kwamba ikiwa watu wa Sham mwezi hakuona, wameona watu wa Madina, watu wa Sham wasifati, au kinyume chake. Ikiwa mwezi umeonekana Sham, Madina hakuona, basi watu wa Madina wasifate Sham, lakini si mahala mengine, sio miji mingine, iwe ni hapo tu, kwa sababu hapa ni hukumu hii imekwenda kinyume na kiasi. Hivyo ndivyo ambavyo kwamba anaeleza Alimamu Shaukani katika hii hoja yake nambari 5. Nafikiri imefahamika, lakini na sisi tunaweza kujibu kwamba kwanza kanuni hii ambayo kwamba ameeleza hapa kwamba kila kitu ambacho kwamba ni kinyume na kiasi, basi vitu vingine au kadhia nyingine hazipimwi, hazilinganishwi na kadhia hile. Tunasema kwamba hapa si mahala pake, kwa sababu tunasema kwamba mji wa Madina na mji wa Sham hazikutoka katika sunanul qiyas, katika njia za kufanya qiyasi hazikutoka. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu mji wa Madina kwa mfano, inapochomoza alfajiri haiwalazimu watu wa Sham kufata kusali alfajiri na wao mpaka na ichomoze. Jua linapotenguka wakati wa dhuhuri Madina, haijalazimu watu wa Sham, na kinyume chake vile vile likitenguka Sham haijalazimu watu wa Madina. Tumefahamiana mpaka hapo eh? Kwa hivyo kuikisia miji mingine ukaipa hukumu kama hii ambayo kwamba ilitokea katika zama za Ibn Abbas katika mji wa Sham na Madina, na miji mingine ukaipa hukumu kama hii ni sahihi, kwa sababu miji ya asili haikutoka katika kiasi. Nafikiri tumefahamiana. Tumebakiwa na njia. Njia ni njia gani? Ni kwa njia gani ambayo kwamba tumeitumia hata miji mingine tukaipa hukumu kama ile? Njia za kiasi, njia gani tumezitumia? Kiasi kina njia zake, ni njia gani? Kwanza tufahamu kwamba hizi kiasi kama tulivyosema ina masharti yake, patikana mambo manne. Ipatikane kwanza al-aslu shina, yani na al-aslu ni ile andiko ambalo kwamba au mahala ambapo kwamba hukumu yake imetajwa. Halafu ipatikane al-far'u, tawi. Tawi ni kadhia nyingine ambayo kwamba inapewa hukumu kama ile ya shina, kwa sababu ya kuwepo nini? Kuwepo sababu ambayo kwamba inavijumuisha vitu vyote viwili. Halafu kupatikane al-illa, sababu. Al-illa wengine wanatofautisha, watu wa usuli wengine wanatofautisha baina sababu na al-illa. Wanaona kwamba sababu ni ile ambayo kwamba haina munasaba. Sababu ni ile ambayo kwamba ina mnasaba baina ya hukumu na sababu yenyewe. Kwa mfano haina munasaba, samahani, haina munasaba. Kwa mfano kutenguka kwa jua, jua linatenguka wakati wa dhuhuri, likitenguka basi watu tayari wanawajibika kusali. Hakuna munasaba baina ya kutenguka jua na mtu kusali. Munasaba uko wapi? Hamna munasaba wote, lakini ndio sababu yake ambayo Mungu kaiweka. Lakini illa wanaona ni sababu ambayo kwamba ina munasaba. Kwa mfano mwezi wa Ramadhani mtu anapoumwa anakuwa anaruhusika kula mchana, asifunge. Ukiangalia kuumwa na kutokufunga unakuta kuna mnasaba. Kwa sababu mtu kama anaumwa na kama hafungi kuna nasabia na kwamba asifunge. Kwa hivyo wengine wanatofautisha baina illa na sababu, lakini maulama wengine hawatofautishi illa na sababu, ni kitu kimoja kwao, na kwa Kiswahili ni kitu kimoja. Kwa hivyo ipatikane vile al-illa, sababu ambayo kwamba sababu hiyo Iko katika shina na iko katika tawi, yani iko katika ile kadhia ambayo kwamba hukumu yake imetajwa, na sababu hiyo hiyo iko katika kadhia ambayo hukumu yake haikutajwa. Kwa hivyo hii kadhia ambayo kwamba hukumu yake haikutajwa itapewa sasa hukumu sawa sawa na ile ambayo kwamba iko katika kadhia ambayo hukumu yake imetajwa, itapewa sawa sawa kwa sababu sababu zao ni moja. Tumefahamiana. Kwa mfano, ili kwa ajili ya kuwekea wazi baadhi ya watu, kwa mfano Uislamu umeharamisha pombe, umeharamisha pombe. Na pombe, kwani ikawa haramu pombe? Kwa sababu inalevya, kama Mtume alivyosema, innama hurrimati alkhamr lisakriha. Mtume anasema kwamba pombe imeharamishwa kwa sababu inalevya. Sasa tukuta kitu kingine Mwenyezi Mungu hajakitaja katika Qur'an wala katika Sunna. Kwa mfano tukukuta bangi au kokeni, tuipe hukumu gani? Tutasema ni haramu kama vile ilivyokuwa haramu pombe. Kwa sababu gani? Kwa sababu inaona inalevya. Kwa hivyo sababu ni moja katika vitu viwili. Cha kwanza, kule pombe hukumu yake imetajwa kama ni haramu. Hichi huku cha pili haijatajwa kama hukumu kama ni haramu. Lakini tumefahamu kama ni haramu kwa sababu inalevya kama inavyolevya ile. Kwa hivyo sababu ni moja, hukumu ni moja. Kwa hivyo ipatikane sababu illa ambayo kwamba inakushanya vitu vyote viwili. Halafu ipatikane nini? Ndio hapo ipatikane hukumu sasa. Kama ni haramu, kama ni halali, kama itapatikana hapo sasa. Kwa hivyo na hapa katika masala haya ya kuikisia miji mingine, yani kuipa miji mingine isiyokuwa Sham na Madina, ukaipa hukumu ambayo kwamba ni sawa na Sham na Madina, ni kwa sababu gani? Kwa hivyo kutafuta hapo utafute kwanza sababu ya hukumu ile. Nini sababu yake? Kwa hivyo hizi ila sababu ziko ambazo kwamba zimeelezwa kwa uwazi katika Qur'ani, katika hadithi. Kama Mtume akasema kwamba hichi kitu hichi hukumu yake ni hii kwa sababu kadhaa, au hichi hii kwa sababu kadhaa, na kwa sababu imefahamika, au kwa kutumia herufi ambazo kwamba zinaonyesha kwamba sababu. Sitaki kuingia sana ndani ndani kwa sababu tunazungumza na watu aina tofauti, kiasi kufahamika tu. Lakini wakati mwingine inakuwa hukumu haikutajwa, lakini kwa vile hukumu nyingi za masala mingi ya kisheria hukumu zake zinatajwa, ndio maana maulama wameweka kaida kwamba al-ahkamu ash-shar'iyya mu'allala, al-ahkamu ash-shar'iyya mu'allala, kwamba hukumu hizi za kisheria zinakuwa na sababu zake, kila hukumu inakuwa na sababu yake. Kwa hivyo ikiwa hukumu haikutajwa inakuwa inatafutwa, ndio hiyo inaitwa al-ilal al-mustanbata, kwamba ni sababu ambazo kwamba zinapekuliwa pekuliwa kutafutwa, na hizi zina njia zake nyingi sasa kuzitafuta. Njia moja ni ile ambayo kwamba wanaita as-sabr, wengine wanaita as-sabr wa taqsim, wengine wanaita pia tanqih al-manat. Na maana yake ni kwamba unatafuta katika ile hukumu ni kuzitafuta sifa tofauti ambazo kwamba zinaelekea kuwa ndio sababu ya hukumu. Pengine kuna sifa 3, 4, 5 inaelekea hii kuwa ndio hukumu au ndio sababu ya hukumu, au hii au hii au hii. Halafu zile ambazo kwamba hazifai unazitoa. Hiyo ndio njia moja, na hiyo ndio njia ambayo kwamba hapa inaweza kutumika kuthibitisha kwamba miji mingine nayo isiyokuwa Sham na Madina inapewa hukumu sawa na mji wa Sham na Madina. Mefahamiana eh? Kwa hivyo hapo njia ni asabru wa taqsim. Namna gani kushanya sifa? Kwa nini Ibn Abbas au katae muandamo wa Madina wa Sham, au kwa nini Mtume amrishe hivyo? Kwa hivyo njia ni moja katika mbili. Tuanze ya kwanza, sababu ni moja katika mbili. Tuanze ya kwanza. Sababu ya kwanza, alikataa kuufuata muandamo wa Sham kwa sababu kule ni Sham, kwa sababu kule ni Sham. Hii sababu ya kwanza. Lakini sababu hii haiwezi kukubalika. Ni sababu ambayo kwamba na maana yake ni kwamba kakataa kule kwa sababu ni Sham. Tukichukua sifa hiyo, yani kwamba hiyo ndio sababu, ina maana lau Quraib alikwenda Misri Akatoa habari kutoka Misri, basi Ibn Abbas mwezi wake angekubali. Lao alitoka Pemba au Unguja au Mombasa, ina maana angeukubali. Utakuta illa hii, sababu hii haiwezi kukubalika kwa sababu ni illa, ni illa qasira, tena fi muqabala illa mutaaddia, ni sababu ambayo kwamba haivuki mahala pake, sababu ambayo kwamba haivuki mahala pake, kwa maana kwamba ni hukumu hiyo itakuwa inawahusu watu wa Shamu tu na Madina, na wakati huo huo kuna kinyume chake, kuna sababu ambayo kwamba inavuka mahala pake, ambayo kwamba inaweza kuwaingiza watu wote wa ulimwengu au nchi zote za ulimwengu. Kwa hivyo ila hiyo au sababu hiyo inakuwa haikubaliki. Na sababu nyingine ambayo kwamba inapelekea kwamba sababu hiyo isikubalike, nazungumzia hiyo sababu ya kwamba Ibn Abbas kaukataa muandamo wa Sham kwa sababu kule ni Sham. Tukichukulia hiyo ndio sababu, tukichukulia kwamba hiyo ndio sababu, ni kwamba haikubaliki vile vile kwa upande mwingine, kwa sababu kama anavyosema wenyewe, hiyo itakuwa ni ta'lilun bil ism, ni kulifanya jina kwamba ndiyo sababu, na hii kiilmu haikubaliki. Inatafuta ni kwamba sifa iwe ndio sababu, sifa sio jina. Jina naam, inawezekana baadhi ya wakati likawa ni sababu ikiwa ndani yake lina maana ya sifa. Katika jina Sham hakuna kitu kama hicho, hakuna ndani yake sifa. Kwa hivyo utakuta mwelekeo huu wa kwanza haukubaliki, kwamba Ibn Abbas kaukataa mwezi wa Sham kwa sababu kule ni Sham. Hilo halikubaliki kwa sababu kwanza, kwa sababu mbili hizo. Kwanza ni illa qasira, pili ni ta'lilun bil ism. Tumefahamiana mpaka hapo kwamba sababu ya kwanza ni kwamba itakuwa ni sababu ambayo kwamba haivuki mahala pake, itapelekea kwamba uwape hukumu watu wa Sham na Madina tu, watu wengine usiwape hukumu hiyo. Na pili, utalifanya jina kuondoa sababu, na jina halii sababu, ina kwa sababu ni sifa, sababu ya hukumu yani. Sasa tumebakiwa na mwelekeo wa pili au ihtimali ya pili. Je, ni kwa nini Ibn Abbas akakata mwandamo huo au Mtume akaamrisha hivyo? Ni kwa nini? Kwa hivyo sababu ya pili iwe Mtume kaamrisha kwamba wasichukue mwandamo mbali kama alivyosema Ibn Abbas wa kule, kwa sababu kule ni mbali. Sababu kule ni mbali. Kwa hivyo kwa sababu ni mbali, utakuta hii ni sababu ambayo kwamba inakubalika. Na kwa hivyo basi kila ambapo kwamba kuna mji wa mbali na mbali, basi muandamo wa mbali hautozingatiwa mbali, hukumu itakuwa ni hiyo. Narudia tena, umbali wa Madina na Sham ndio ambao kwamba umetajwa. Miji mingine itakuwa ndio tawi, haikutajwa hukumu yake, lakini sifa ni moja, kwamba kule kulikuwa mbali, ndio maana muandamo wake umeachwa. Na kwa hivyo natija ni kwamba kila mji uko mbali na mwingine uko mbali, basi muandamo wa mbali mji huu hautozingatiwa katika mji mwingine ulioko mbali. Hii ni fiqhi sahihi na imekwenda kwa mujibu wa taratibu za usuli unavyotakiwa na kiasi kinavyokwenda, ni sawa sawa kabisa. Na kwa hivyo tazama, sikiliza haya katika jadwali ninayokutajia. Tuna kitu al-asl shina. Shina hapa itakuwa ni mji wa Madina na mji wa Sham, ndio shina, sawa eh? Halafu tuna al-far', tawi. Tawi ni miji mingine ya dunia iliyobakia ukitoa Madina na Sham. Halafu tuna illa, sababu. Illa ni kwamba au sababu ni kuwa mbali mbali miji hiyo. Halafu tuna alhukmu, tuna hukumu yake ni kwamba kutokuzingatiwa muandamo wa mji mmoja katika mji mwingine katika mji mwingine ambao uko mbali. Kwa hivyo utaona kwamba hichi ni kiasi sahihi insha Allah tabaraka taala, hakina vumbi na hii kwa hakika kama tulivyosema katika kitabu inabomoa ile fikra aliyokuwa nayo Sheikh Nasr Bacho, ambayo kwamba katika kitabu chake kwa kusikitisha alisema maneno haya. Alisema baada ya kuzungumzia hadithi hii ya Kuraibu, alisema maneno haya, alisema kwa hapa asili yani shina ni ijtihadi Ibn Abbas. Kosa la kwanza Ibn Abbas hakujitahidi.
Ibn Abbas kasema hakadha amarana Rasulullah, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume, si jitihadi hii. Kwa mujibu wa itifaqi ya maulama wa hadithi, sahaba akisema hivi, hii ni hadithi ya Mtume. Kwa hivyo kwanza ni kosa la kwanza hilo. Halafu akaendelea Sheikh Nasr Bacho akasema hukumu ya asili, watu wa Madina hawakukubali mwezi ulioonekana Sham, ndio hukumu ya asili. Lakini hasa ni kwamba hukumu useme kwamba muandamo wa mbali hauzingatiwi mbali, ndio hukumu. Hukumu ni kwamba muandamo wa mbali hauzingatiwi mbali, si kwamba watu wa Madina hawakufuata mwezi wa Sham. Ila yani sababu yeye anasema haipo, anasema sababu haipo. Kwa hakika inaonyesha ilikuwa shekhe anasema mambo bila kuyafahamu, ila ipo kama tulivyoeleza, lakini labda alidhania kwamba ila ni kwamba iwe imetajwa kwa uwazi kwamba sababu ya hii ni hii, sababu ya la ila. Wenyewe maulama wa fiqhi wanazigawa namna mbili kwamba ni mustanbata au mansus alaiha, nyingine zimetajwa kwa uwazi, nyingine zinapekuliwa. Kuna kama njia 7 au kama njia 8 au 9 za kuzipekua zile njia, zile ile ambazo kwamba hazikutajwa au za kumasalika ile kwa ujumla. Kwa hivyo ila anasema haipo, ipo. Sababu ni kwamba miji iko mbali mbali, hakuna sababu nyingine, kwa sababu sababu lazima itakuwa ni moja katika mbili kama tulivyosema. Ama kwa sababu kule ni Sham tumesema, lakini sababu hii haikubaliki. Au kwa sababu iko mbali mbali, sababu hii inakubalika, kwa sababu kwanza ni sifa na jambo la pili ni kwamba unaweza inakuwa ni illa mutaaddia, unaweza kuichukua ukai apply katika miji mingine, katika sehemu nyingine, kwa hivyo inakubalika. Halafu kuhusu tawi anasema Sheikh, tawi yani ndio fara, anasema tawi linalozalikana halipo. Kwa hivyo huu ndio msiba wetu. Kwanza anaonekana shekhe hivyo hilo tawi kalitaja bila kulifahamu ni kitu gani, labda kataja tu, na kwa hakika hivyo alivyopanga vote yani ni wrong, sivyo yani. Kwa hivyo kuhusu alfar, shekhe anasema tawi linalozalikana halipo, na huo ni msiba. Tawi ni miji mingine ya dunia ukiitoa Sham na Madina. Madina ndio shina, ndio asli, ndio mji mama ambao kwamba hukumu imepokelewa hapo, ambao kwamba hukumu yake imetajwa. Miji mingine iliyobakia ndio tawi. Sheikh anasema tawi halipo. Bahati mbaya ndio kusimuliwa kwamba Sheikh kakushanya haya mambo kutokana na kongamano ambalo lilifanyika pale Unguja mara moja. Kuna watu wamesema mule, amesema sema kila mtu na rai yake, yeye akakushanya ndio kaandika kitabu. Kama mwenyewe alivyoashiria katika kitabu chake kwamba hii kitabu chake si juhudi ya mtu mmoja. Kwa hivyo tawi lipo na hukumu kwa hakika ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamrisha kwamba kutokufuata muandamo wa mbali. Anaweza kuuliza wapi kaamrisha? Tunarudia tena mara 10 na 20 na 30 na 40 kwamba kauli ya Ibn Abbas kwamba hivi ndivyo tulivyoamrishwa Mtume ni hadithi ya Mtume. Kwa hivyo huo ndio upinzani wa sita ambao kwamba watano ambao kwamba kauleta Alimamu Shaukani na Sheikh Nasr naye akaona chake cha kuongeza katika hapo, lakini hali ndio kama unavyoiona, hakuna hoja ya kielimu ambayo kwamba imejengeka katika misingi ya kielimu. Narudia tena kwamba msiba wetu ni hule hule, watu wanachambua mambo pasi na kuzingatia misingi. Maisha yote kwanza, unapochambua kitu kama hichi lazima uangalie misingi inasema vipi, na lazima ujirudi mwenyewe, yani ujirudi mwenyewe unapochambua kwamba mtu akisema hivi, je, mimi jawabu yangu ni ipi? Akisema hivi, mpaka utakapofikia mwisho natija, basi ikiwa umefika dead end, huna pa kwenda, basi atambua kwamba hiyo ndio jawabu sahihi, hiyo ndio jawabu sahihi. Kwa bahati mbaya watu wengi kitu hicho hawakifanyi. Kwa hivyo tumebakiwa na upinzani au namna ya sita ya upinzani ambao kama umetolewa na Alimamu Shaukani, si mrefu sana insha Allah tabaraka taala. Huu tautazama asubuhi tukijaliwa, ili usiku wa kesho tukijaliwa lazima tuingie katika maelezo ya Sheikh Nasr Bacho kuhusu hadithi hiyo hiyo. Je, ana maelezo gani naye kutuambia? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.